Nikawa nimeona basi katika ulimwengu wa roho, nikawa nimeona basi na nikawa nimeona hilo basi linakuacha. Ulikuwa katika safari unajiandaa, alafu ghafla ukaona ghafla lile basi likaondoka. Ulitakiwa na wewe upande kwenye lile basi, ghafla lile basi likaondoka. Sasa kuna roho ambayo kwako imetumwa na malaika wa Mungu akawa ananipa tafsiri ya ndoto, na maana ndoto hii inamaanisha roho ya kukataliwa. Inabidi upigane na roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Sawa. Hichi ambacho nakisema umewahi kukiona kwenye ndoto ukaachwa na gari, ilikuwaje? Hebu sema. Simulia ilipokuwa.
Nilikuwa nataka kusafiri, wakati nafika na gari inaondoka, nikaanza kujuta, nikasema gari sasa imeniacha. Nikiangalia huku huku na kule, hakuna msaada wowote. Nikatulia, lakini ile ndoto sikuielewa vizuri.
Yaani ningekuwa mimi ningekuwa naangalia huku mbele. Ila wengine hivi mtakifungua mlango anaangalia nyuma. Kusaidia mtu anayeingia na kutoka, achana naye, angalia huku. Ninapokuwa namuombea huyu anafunguliwa, maana yake ni kwamba na wewe unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Kwenye huduma za kinabii, narudia tena, kwenye huduma za kinabii, ule umakini wako wa kumsikiza Mungu ndio kutakufanya Mungu akutembelee. Sawa? Kama Mungu kaweza kunionyesha ndoto aliyoota huyu, maana yake ni kwamba Mungu anaweza pia akanionyesha hata shida yako nikakusaidia. Sasa wewe unaangalia nje, mtu akitoka ameingia wewe unaangalia nje, mtu akilia umegeuka. Angalia huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huku mbele. Mungu anapokuwa anafungua kitu anakuwa na maana. Tuko sawa sawa? Hiyo ndoto uliyoiota ina maana mbili. Maana ya kwanza ni hii hapa. Roho ya kukataliwa imetumwa kwako, namba moja. Lakini pia namba mbili ni roho ya mauti, roho ya kifo imetumwa kwako, kwa sababu umefunikwa na huzuni sana. Na nikawa naona machozi katika ulimwengu wa roho, machozi yanakutoka. Sasa maana yake ni roho ya mauti. Mungu akanionyesha hiyo ndoto. Kuachwa na gari maana yake ni roho ya kukataliwa, na maana yake ni roho ya kifo au mauti. Vitu hivi inabidi upigane navyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na una neema kubwa, ila kilichofanya mtengane na mume wako, sawa sawa, sio kitu kingine ila ni nguvu za giza. Nguvu za giza ndizo ambazo zimekutenganisha wewe na mume wako, sawa sawa. Kwa sababu nikiingia katika ulimwengu wa roho nakuta mambo yafuatayo. Namba moja, Roho Mtakatifu ananionyesha kitu. Wewe kwa wanaume wale, kwa wakwe zako niseme, bado hauna kibali mpaka leo, hawakupendi. Tuko sawa sawa? Ni kweli ninachokizungumza? Ni kweli. Sasa nikawa nimeona mama, nikawa nimeletewa mama mmoja. Huyu mama yuko namna hii. Huyu mama njoo wewe mama. Njoo. Isalamados. Katika ulimwengu wa roho nikawa namuona mama, urefu yupo kama huyu, ila utofauti wake yeye ni mweusi, maji ya kunde maana yake, lakini ni mnene. Nikisema hivi unaelewa nini? Nikisema hivi unaelewa nini? Aha. Sasa nisikilize. Aliyesababisha mwachane ni huyo mama ambaye namsemea. Huyu mama Ni mfupi mnene, alafu maji ya kunde. Huyu mama anafanya uganga. Sasa upande wa mume wako walienda ili kutenganisha ndoa, na huyo mama ndo aliyetengeneza hizo dawa, na matokeo yake wewe ukaachika. Na nikukumbushe kitu, napelekwa katika ulimwengu wa roho, naoneshwa mazingira yenu. Kuna siku mume wako alianza kukataa kula chakula ambacho unapika. Niko sawa? Niko sawa? Sawa. Mume wako alianza kukataa chakula ambacho unapika. Sasa ile dawa ilianza kufanya kazi. Lakini pia Roho Mtakatifu ananionyesha tukio lingine. Mume wako kuna kipindi namuona alikuwa anachukua nguo za kwake, hataki wewe ufue, anapeleka kwa mwanamke mwingine akafue. Rapalagados. Ningekuwa ni mimi nimekaa huko ningepiga makofi, kwa sababu ningejua Roho Mtakatifu anatuonyesha. Ningekuwa ni mimi ningepiga makofi. Hivi unafikiri, nikuulize swali moja. Wewe dada, umesali makanisa mangapi? Kuna kanisa ambalo walikwambia hichi ambacho mimi nakwambia? Kuna kanisa ambalo waliwahi kukupa unabii kama huu ambao mimi nakupa leo? Hapana. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba tunayo neema ya Mungu inayotuweza. Ndio maana mimi wanawaambia watu, hata kama ukafanyiwa uganga ukalogwa, usiende kwa mganga, njoo hapa. Huyu mimi hajaniambia chochote, hata simfahamu kwanza, maskini wa Mungu dada, lakini hapa nilipo namuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nione. Roho Mtakatifu anafungua ndani TV, naanza kuona maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.